Welcome, welcome to the world of football ama the world of sports. Hapa hivi tu ndani ya Kings TV, tukubambe, tukujuze kwa makala yote ya sport ambayo yanafanyika humu humu nchini hadi kule barani Europa. Kama vile nilivyokuahidi siku ya Jumamosi, nilikwambia nitakuwa na kuandalia makala mafupi mafupi, mostly tukiangalia EPL pale hivyo kuna kaa kaa namna gani, mambo iko vipi. Lakini leo nimeweza kuandalia kitu kizuri sana. Kila mtu najua mnafahamu Mohamed Salah. Kila mtu anajua, mafans wa Liverpool pale hivyo nje. Sasa niko kwenyu, najua nyinyi wote mnajua Mohamed Salah. Na pale hivyo Liverpool kuna kizungumkuti yani. Kuna vita pale hivyo Liverpool ambayo imeweza kuzuka. Kumbuka Salah amekuwa legend pale hivyo Liverpool, ameweza kushinda Premier League na Liverpool, ameshinda Champions League na Liverpool. Last season alikuwa top notch vibaya sana. Na ikiweza kuangalia last season, nitakuwa nakwambia kuanzia Salah kuanzia mwaka wa 2017 hadi mwaka wa 2000 hadi kwa hii season ya 2024 2025, nitakuwa nakwambia Salah amekuwa akiperform namna gani. Lakini before tufike pale, tuangalie Salah. Salah last season ameperform vizuri pale hivyo Liverpool hadi wakashinda ligi, akasaidia Liverpool wakashinda ligi. Lakini hii season Liverpool hawajakuwa wakiperform vizuri sana. Ligi walianza vizuri 2024 2025, ligi walianza fiti, wakaanza kuperform vizuri, lakini ikafika pale mambo ikakuwa, hali ikakuwa si hali. Lose day in, day out. So ikafika wakati coach wa Liverpool ambaye anajiita Arne Slot akaamua kumweka bench Mohamed Salah. Salah amekula bench siku kadhaa pale, lakini akaamua atafanya nini? Hawezi nyamaza. Akaamua akimbia katika mtandao ya kijamii aweze kusema sema mambo mawili matatu pale, na hiyo mambo aliweza kuzungumza pale imeweza kuzua gumzo sana, na tutapata kuona kuna huyu pundit mmoja anajiita Kevin Owen pia alijitokeza akaweza kuongelelea na akasema Salah yale maneno ambayo aliweza kusema pale hivyo social media si nzuri, because wanasema, wengine wanasema he is not bigger than a club. Club ni watu wengi na yeye si mkuu kuliko klabu. So before tuanze ama before tuendelee kwa maneno ambayo Salah aliweza kusema pale, naweza kuangalia Salah msimu mingapi akiwa pale hivyo Liverpool. Kuna msimu wa mwaka 2017, mwaka 2018 Salah aliweza kupiga magoli 44 na akakuwa na assist 16. Msimu wa mwaka 2018 ya mwaka 2019 Salah alipiga magoli 27 akiwa na assist 10 peke yake. Msimu wa mwaka 2019 2020 Salah akapiga magoli 23 na akakuwa na assist 13. Msimu wa mwaka 2020 na mwaka 2021 akapiga magoli 31 na akakuwa na assist 6 peke yake. Msimu wa mwaka 2021 2022 akapiga pia magoli 31 akiwa na assist 15. Msimu wa mwaka 2022 23 akapiga magoli 30 akiwa na assist 16. Msimu wa mwaka 2023 2024, samahani, akapiga magoli 25 akiwa na assist 14. Alafu ukiangalia pale hivyo msimu huu wa mwaka, msimu wa 2024 25 akapiga magoli 34 na akiwa na assist 10, akiwa na assist 23, ambao ni msimu ambao waliweza kunyakua kombe ya ubingwa pale hivyo EPL. Na Salah ukiangalia vizuri rekodi yake haijakuwa mbaya, rekodi yake imekuwa mzuri na amesaidia, yeye ni legend pale hivyo Liverpool by the way, amesaidia Liverpool kufanya kila, amesaidia Liverpool kufika place wamefika tu. Acha tumpatie tu maua yake. Lakini season hajakuwa vizuri, I guess form yake imeenda down kidogo. And that's why amekuwa bench kidogo, alafu sasa unaona amekimbia pale hivyo social media. Sasa mimi nilikuwa nimeketi chini nikajaribu kumcompare na mchezaji kama huyo wa Manchester United ambaye anajiita Mainoo. Mainoo amekula bench hii season, na kama vile tulikuwa tunaongelea siku ya lini, siku ya Jumamosi, Mainoo amecheza only 171 minutes pale hivyo Manchester United. Bench amewarm vizuri, lakini yule kijana ingawa ni mdogo hajaweza kujitokeza pale kwenye social media akaanza kuongea, akaanza kusema. Lakini mbona Salah atoke pale hivyo kwenye social media aanze kuongea mambo ambayo aliweza kuongea pale, na hata akaweza kujicompare na Harry Kane, ambapo kuna wakati Harry Kane pia msimu wake ulikuwa mbaya, lakini akasema wale kwa media walikuwa wanajitokeza wanasema tu one day Harry Kane will score.
Aliweza kujikombea na Harry Kane pale, na ukiweza kuangalia mambo yanachemuka pale, relationship ya Salah na Ancelotti imeharibika kabisa, sijui kunani, na kumebakia tu siku kadhaa. Salah kuna weekend tu moja pale hivyo Liverpool, kisha akimbia pale kwenye AFCON ambayo itakuwa inasakatwa kuanzia tarehe 21 pale Morocco. Na Salah amesema anaongoja tarehe 15 ambapo atakuwa nyumbani wakicheza dhidi ya Brighton, wajue kutakuwa namna gani, kama atapata chance ama atapata chance akiwaaga wa mashabiki wa Liverpool akielekea zake pale wapi, akielekea pale AFCON. So swali yangu tu nikimaliza, swali yangu tu ni moja au swali yangu tu ni dogo tu, kati ya Salah na Ancelotti, wow, who is the problem? Is Salah the problem or Ancelotti anamuonea tu? Nani ana makosa? Na pia nikuulize mtazamaji wangu pale hivi chini kwa comment section unaweza kuniambia Salah alifaa kukimbia kwenye social media aweze kuanika kila kitu pale hivyo kwenye social media akisema yeye ameweza kusaidia hii club sana, he is a legend pale kwa hiyo club, ameweza kuisaidia hii club sana. Ilikuwa inafaa ama angekuwa tu angoje wakati wake ufike, kocha angemtrust tena na aweze kumpatia nini, aweze kumpatia nafasi? Bonga na sisi pale hivyo kwa comment section au kwa katika mitandao yetu ya kijamii pale hivyo Facebook ni Kings TV, pale hivyo TikTok ni Kings TV underscore 13, na pale hivyo YouTube ni Kings TV, pale hivyo YouTube ni Kings Fraternity. Tupatane hapo siku ya kesho ndani ya Kings TV. Makala tu ni The World of Football hapa hivi ndani ya Kings TV ukiwa nami The Big Bazoo. Situonane siku hiyo ingine.